Mpaka tarehe 20 katikati hapo tutaona kwamba tutahudhuria siku ipi, lakini tuko live. Mkutano huo nimeubariki, tutafanya na tutaenda kwa ajili ya kulitukuza Kristo. Tangazo la pili ambalo nahitaji kueleza kanisa pamoja na hawa mnaitutazama watazamaji kwenye vyombo vyetu vya habari, mitandao ya kijamii. Jumapili ya tarehe 20 mwezi huu wa 7 2025 kuna ndoa itafungwa hapa kanisani, na pia tarehe 26 mwezi wa 7 2025 pia tutafunga ndoa nyingine hapa kanisani. Na wanaefunga ndoa nadhani tunafahamiana hapa kanisani, ni wameamua kwamba kutembea katika njia ile inayopaswa. Ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo tarehe 20 Jumapili hii iliyo mbele yetu ya tarehe 20 tutakuwa na ndoa hapa. Naamini maandalizi kuanzia sasa amekaa vizuri, na pia tarehe hiyo 26 ambayo nimewaambia, naamini kamati ilishakaa imeshapanga ratiba vizuri. Pia tutakuwa na ndoa itafungwa hapa. Wanaefunga ndoa hizo ni washirika wa hapa hapa kanisani. Kitu ambacho naweza nikakizungumzia ni kwamba tujiandae, tujipange vizuri kanisa, pia na wapenzi watazamaji, karibuni, tunawakaribisha, karibuni kwa ajili ya jambo hili. Unaweza ukahusika ukawa pamoja, hata kama hujafika basi ufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, itakuwa ziko live kabisa. Kwa hiyo tarehe 20 kutakuwa na ndoa iko live, na tarehe 26 ndoa pia iko live. Kwa hiyo unaweza kama hujapata nafasi kuja kushuhudia ndoa hizo, basi unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni kwa nini ndoa? Tunapojiuliza ndoa, ndoa ni kusudi pia ambalo Mungu aliweka. Tukisoma pale Marko 10 pale Marko 10 mstari Marko 10 mstari wa 6, tukianzia hapo kidogo tunaweza tukajua kwa nini ndoa. Tukianza mstari wa 6 anasema Marko 10 tukianza mstari wa 6 anasema, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, mbali mwili mmoja. Mstari wa 9, Biblia inatuambia basi kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo Biblia hapo mstari wa 9 anasema basi kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ukisoma mstari wa 10 anasema hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hili, akawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake. Mstari wa 12, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Ndio maana ndoa zetu za Kikristo hakunaga kuacha. Ukimwacha ukaoa mke mwingine tayari unazini, na yule aliyeolewa na zini. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo ni ndoa moja. Kwa hiyo hawa tayari nadhani wameshapata mafundisho Ni kwamba wanajua nini wanachoenda kukifanya. Hata tukisoma pale Wakorinto wa kwanza 7, Wakorinto wa kwanza 7, tunajifunza ili tuelewe. Tukianza mstari wa kwanza na mpaka wa pili, anasema basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, na ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa hiyo mwanamume hutaki kugusa mke ambaye sio mke wako, na mwanamke hutaki kugusa mwanaume ambaye sio mume wako. Nadhani tunaelewana kwamba basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa hutakiwi kufanya hayo. Na kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Biblia inatueleza, hatutakiwi kujichukulia chukulia. Kama ni binti hujaolewa, subiri mume wako, omba Mungu. Kama ni kijana hujaoa, subiri Mungu akupe mke aliyo mwema, lakini sio mambo ya vichochoroni chochoroni. Kwa hiyo mimi nimepongeza jambo hili ambalo vijana hawa wameamua kwa ajili ya kufunga ndoa, kwa sababu ndio mpango wa Mungu ili kuepuka zile tamaa za zinaa. Watu wengi wanajibebeshea tu, wanafanya mambo yaliyo kinyume na mpango wa Mungu. Hata tukisoma sasa Waebrania 13, ukisoma mstari wa 4, Waebrania 13 mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Somaji, swala la uzinifu, swala la zinaa, Bwana ameiongelea. Hata Mtume Paulo ameongelea sana habari ya zinaa. Zinaa isababisha kukosa baraka za Mungu. Zinaa husababisha ile neema ya wokovu ambayo Mungu ameweka kwako kupotea kabisa. Sasa ndio maana Mungu akaweka habari ya ndoa, lakini tunaelezwa kwamba ndoa ni heshimiwa na watu wote. Unaweza ukakuta wanandoa, lakini kuna mawifi au kuna ndugu au kuna wazazi wanaingilia ndoa, na neno linatuambia kwamba wasiachane, na yule akioa mke mwingine maana yake azini na huyo mtu. Kwa hiyo kuna familia zingine zimesababisha wanandoa wameingia kwenye habari ya zinaa. Mwingine anasema huyo mke hatumpendi, huyo kijana hatumpendi, wakati tayari ndoa imeshaunganishwa. Kwa hiyo Biblia inatueleza ndoa ni iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo hakikisheni kwamba, na Biblia imekwisha kutuambia kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ndoa hizi ambazo nimetangaza zinaenda kufungwa hapa kanisani, niwaombe, naamini humu kuna ndugu, kuna wazazi, kuna marafiki, kuna mawifi, kuna wakaka, kuna majirani. Ndoa ziheshimiwe na watu wote. Ukienda kinyume ukaharibu hiyo ndoa, manake na wewe unaingia kwenye hatia, kwa sababu jambo hili ni jambo la mpango wa Mungu. Kwa hiyo niliombe kwamba mambo yote yasapotiane, na wale ambao bado mnaojiandaa, Mungu awape wake awape wamme. Simama na neno la Mungu, msiende kinyume kwa papara papara, msijipeleke peleke. Unakuta binti tayari Akitamkiwa neno ninakuoa, tayari amejikimbiza kwenda kwa mwanaume. Lengo anafikiri akienda ndio mume atampenda, kumbe ndivyo anavyoharibu na ujana na usichana wake. Na lengo la mwanamke, lengo ili aitwe mwanamke ni pale atakapojistiri juu ya mwili wake, lakini akisha kutoa mwili wake tayari anasababisha hata yule aliyekwisha kumwoa lazima ajiulize ulize maswali, mbona mimi nilipokuja kwako, mbona ulikuwa ni rahisi? Basi kumbe hata mwingine akija kwako unaweza ukawa ni rahisi. Kwa hiyo mabinti, ninaomba mjitunze sana, na vijana pia msiwe mara una ahadi na vijana na mabinti watatu wanne. Unaweza ukashangaa huku umetangaza uchumba, kule umetangaza uchumba, kule umetangaza uchumba, alafu hawajuani, kumbe unawadanganya. Kwa hiyo niwaombe tu wa kweli juu ya mabinti, kuwa simama katika kweli, vijana simama katika kweli. Naamini yote ni mpango wa Mungu. Kila mtu, Biblia imetueleza Mungu alimuumba mtu mume, alimuumba mtu mke. Kwa hiyo kila mtu ana mume wake, kila mtu ana mke wake. Lengo linalotakiwa ni kusubiri, na subira ndio inayotakiwa, lakini haraka haraka iharibu mambo yote. Kwa hiyo hayo ndio matangazo yetu ambayo nilikuwa ninawasihi kwamba tuwe tayari kwa ajili ya huo mkutano, alafu pia tuwe tayari kwa ajili ya ndoa hizo ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo tujitahidi kujipanga vizuri kanisa, tujitahidi kuweka mambo yawe vizuri ili watu wapate kusherekea vizuri. Kwa hiyo niwatakie maandalizi mema kwa ajili ya mkutano na maandalizi mema kwa ajili ya ndoa ambazo ziko mbele yetu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hiyo ngoja niombe kwa ajili ya hayo, kwa sababu mipango yote inatakiwa kuwekwa mbele za Mungu. Mipango yote inatakiwa iwekwe mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ndio uliyeweka habari za Injili. Baba, kuna mialiko Bwana, tumealikwa. Jehova Mungu wetu, ukiendelee kututunza, tunza watoto wako watakaenda kukutumikia juu ya mkutano huo. Bwana, neema yako ikawafunike na baraka zako zikawafunike, kila mipango ya adui ikanyamazishwe kimya, tukaone utukufu wako mahali pale, watumishi wako wanapoenda mahali pale, tukakuone we Mungu ukitukuzwa. Na jambo hili la ndoa Bwana aliyoyatangaza, lengo na kusudi uliachilia ndoa, lakini adui naye akapanda hila. Ninaharibu mipango yote ya adui, kila njia zote zinazoweza kujiinua. Bwana, ninafunga malango ya kuzimu yakanyamazishwe kimya, jambo hili likatimie, kwa sababu ni mpango wako. Ninaamini Mungu wetu utatenda wewe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.